De Bruyne. There goes Haaland. He's on his way again. He's hungry. He's scored. He always does.
Baada ya kuchukua likizo ya wiki moja ili kupisha michuano ya kimataifa, Ligi Kuu Uingereza inatarajiwa kupiga urejeo weekend hii, mechi za raundi ya 13 zikisakatwa. Jumamosi, jumla ya mechi 10 zimeratibiwa kuchezwa. Mabingwa watetezi Manchester City watakuwa wenyeji wa Liverpool ugani Etihad saa 9:30 adhuhuri. Burnley watachuana na West Ham, Newcastle watakuwa wenyeji wa Chelsea, Luton watavana na Crystal Palace, Nottingham wapapurane na Brighton, Sheffield United wamenyane na Bournemouth, mechi hizo ziking'oa nanga saa 12 jioni. Arsenal watamalizia ratiba ya siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku wakichuana na Brentford ugani Vitality. Jumapili Tottenham Hotspur watakuwa ruzana na Aston Villa mida ya saa 11 jioni. Everton watawalika Manchester United ugani Goodison Park saa 1:30 usiku, nao Fulham watamalizia ratiba ya wikendi siku ya Jumatatu watakapovana na Wolves mida ya saa 5 usiku. Mabingwa watetezi Manchester City wanaongoza jedwali wakiwa wamejizolea alama 28. Liverpool wanaorodheshwa wa pili kwa alama 27 sawia na Arsenal, ila wanawazidia Arsenal kwa wingi wa mabao. Tottenham wanashika nafasi ya nne wakiwa na alama 26. Aston Villa wanafunga tano bora kwenye usanjari huo. Sheffield United, Everton na Burnley zinashika mkia kwenye usanjari huo. Everton walishushwa hadi nafasi ya 19 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka kanuni za faida na uendelevu na wakapokonywa alama 10. Erling Haaland ndiye mfungaji bora akiwa na mabao 13. Mohamed Salah wa Liverpool ni wa pili na mabao 10. Jarrod Bowen wa West Ham na Heung-min Son wa Tottenham Hotspur wanashika nafasi ya tatu kwenye usanjari huo wakiwa wamefunga mabao 8 kila moja. Nikiripotia Ligi Kuu Uingereza, nafahamika kama Kagunda Kelvin.